Oh, kwa majina naitwa Kwasa aka Kapu la Magoli from makao makuu Dar es Salaam Tanzania, Tandika Davis Corner alimaarufu Ngekewa Bar. Hiyo ndiyo makao makuu ya Kapu la Magoli Tanzania Simba Sports Club. Niambie mama mtu.
Shwari, mpo fresh.
Tuko Ndola hapa, niambie.
Zambia.
Umejisikiaje kwa Ndola?
Safi tu.
Pabaya pazuri.
Pazuri bana.
Mambo anasemaje?
Pako shwari.
Umeenjoy nafikiri.
Nimeenjoy na nilichopenda zaidi ni kwamba mmeanza kuamsha mapema.
Yes. Mara nyingi sisi sehemu yote nje ya nchi, ndani ya nchi, sisi ni watu wa kuamsha amsha tu, sisi watu poi. Ndani ya nchi na nje ya nchi. Yaani ukitukuta Kapu la Magoli au matawi yakishaungana ni moja kwa moja Bible yake inakuwa sio la poa, inakuwa la nguvu zaidi. Yaani kwanza tunajiamini, tuna timu mzuri, tuna uhakika na ushindi.
Yupo ambaye nimezungumza naye wa Kapu la Magoli akaniahidi kwamba umo leo yataingia magoli matatu.
Ni kweli.
Wewe mwenyekiti unaona mangapi? Pengine kayapunguza au kayaongeza?
Yaani huyo, yes, huyo aliyokuambia goli tatu huyo ni katibu mtendaji wa Kapu la Magoli. Kwa hiyo taarifa zote za kiutendaji yeye anajua. Mimi napigilia msumari wa mwisho, kuna goli tatu kama zitatokea ni ziada mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini tatu ziko clear, hazina shida.
Wachezaji umeona wakiupiga mwingi mazoezini.
Mimi wachezaji wangu yani usema ukweli sina wasiwasi nao. Yani ninawaamini 100%. Toa chuma weka chuma. Wala sina pressure. Unajua ile timu ya mwaka jana sawa ni timu yetu, lakini kidogo kwenye benchi la ufundi nani kocha alikuwa kila akigeuka nimtoe nani nimuingize nani, alikuwa anakosa hiyo akili. Kwa hiyo hivi sasa hivi ukimtoa Chama anaingia Chama. Ukimtoa Bareke unaweka Bareke.
Chuma kwa chuma.
Ukimtoa Onana unaweka Onana. Unaona bwana, ukitoa Inonga unaweka Inonga. Kwa hiyo timu iko vizuri, idara zote zimetimia. Tumesajili wachezaji 29 wenye quality hii moja.
Wote wana quality moja.
Yote wana quality hii moja.
Sasa wanasema kwamba Simba inashinda lakini haina muunganiko, wale wanamaanisha nini?
Haina muunganiko, maana kuambia hivi watafute gundi ya moto. Waunganishe pale ndio zitaungana. Lakini sisi kama wana Simba, timu yetu iko vizuri, tunaishaunganika. Ujue mpira una falsafa. Mwalimu na mwalimu, kila mwalimu ana mbinu zake. Mbinu za mpira huwa hazifanani. Wengine mpira wa kukimbiza, wengine mpira wa taratibu, mpira mwingine anatumia winga, mwingine anatumia midfield ya katikati. Kwa hiyo zile ni mbinu za mwalimu. Mashambulizi yanatoka nyuma, mwingine mashambulizi yanatoka pembeni. Kwa hiyo watu wanataka kila timu zifanane, kwamba yule anakimbia kama swala basi timu zote zikimbie hivyo. No, sio mwalimu huyo. Kwa hiyo mwalimu anakuwa na akili yake yeye. Ndio kama hii ya Robertinho. Umeniambia kwamba kwa mtani kuna 4G.
5G mtani wenu kule. Kwa hiyo hao ndo wanasema kwamba nanyi wanataka mpige pira kama lile au?
5G. Hata mitandao ya simu haifanani. Kuna Airtel, kuna Tigo, kuna Azantel. Unaona bwana. Kwa hiyo kila mtandao una nguvu zake. Kwa hiyo nguvu ya kwako wewe au nguvu ya huyu hazifanani na Mwenyezi.
Na 5G kwa nani mwambie? 5G kwa nani?
5G kwa nani? 5G kwa
5G kwa nani?
Sasa kutoka Djibouti. Pale ndani ligi ya ndani pale ya NBC.
Sasa tena Djibouti wala mikate. Wala mikate.
Djibouti ana uwanja wewe hakuna mashindano hata Ulaya, eti mechi ya nyumbani, mechi ya ugenini unacheza ugenini. Kwa hiyo wale washaferi tayari.
Tanga mbona hajapata 5G Tanga?
Tanga mbona hajapata 5G?
Tanga mbona hajapata 5G? Kila kibonde na kibonde mwenzake, na akumbuke na mimi 5G nishawahi kumpiga za kutosha, kuna 6, kuna 5. Kwa hiyo 5G kwa nani?
Kuna 4, kuna 4.
Ataishia kwa JKT. Ila kwetu
Kwa nyinyi mwezi wa 11 mkikutana.
kivumbi. Kivumbi anakufa kama kawaida.
Sasa hiyo kwenye kufa leo na yeye ana mtanange wake pale dhidi ya Elmereki.
Na Elmerek. Si unajua lakini kwenye game 6 historia yao na Elmerek game 6 japo Wadigo anasema usinene ukamara, wako Rwanda. Tunawaombea pamoja kwa ni watani wetu, lakini Elmerek hajawahi kupata ushindi zaidi ya draw 2, wamepigwa 4. Yes. Kwa hiyo wana kazi nzito.
Wanasema sasa hivi wana kosi pana afu bora.
Kikosi kipana, upana upi?
Na bora.
Upana upi?
Wale tunaona wanampiga piga mtu 5-5 hiyo.
5-5, ndio maana nikakwambia 5 kwa nani? 5 kwa nani? Tuko pamoja. 5 itaishia kwenye mid team, lakini watakapokuja kwa timu kama Simba, actually mimi nakuambia wanakufa. Mwezi wa 11 kwanza na hisi itaahirishwa, wataogopa. Mechi itaahirishwa. Utaona kuanzia leo ndio tutakachofanya.
Ehe, ndio leo hapa mnafanya nini katika uwanja wa Levy Mwanawasa, mnamfanyaje Power Dynamos?
Nikuambie kabisa. Chamazi tunaenda kuhitimisha. Kisomo kinafanyika leo. Kabla magoli aliongopi. 3 kuendelea, hawatoamini. Wao wametoka Kitwe. Tunakutana wote Ndola. Sisi tumetoka zaidi ya kilomita 1800 kuja Ndola. Tunawamaliza leo. Chamazi ya mwisho kwa Padana watu waambie tubie masaka. Ni mauaji ya Sharabela ya Kimbela. Ita vyovyote wanakufa.
Sawa, wana Simba wameamka mapema kabisa, wanakuambia leo ni mauaji tu yanakwenda Kutokea katika uwanja wa Levy Mwanawasa, Ligi ya Mabingwa Afrika, Power Dynamos na mnyama Mwana Lunyas Simba Sports Club. Na sisi Mpenja TV tupo hapa Ndola, Zambia, kuhakikisha kwamba tunakuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada ya mtanange huo. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Tosh Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Uganda, Kenya na Rwanda. Chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi Kariakoo kule jijini Dar es Salaam, Tanzania. Achimwene Safari, basi bora kabisa kwa kusafirisha abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Mbeya kwenda Dar es Salaam. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.